Karibuni tena katika chaneli yetu ya Historia za Kweli, na leo tutaendelea kumsoma au kujua historia ya Sayyidina Saleh sehemu ya pili. Tunawakumbusheni tena kabla ya kuanza kuendelea sehemu ya pili ya historia ya Sayyidina Saleh alayhi salam, usiache kusubscribe katika chaneli yetu, kulike na kucomment, vile vile kushare na wengine ili kutusupport katika kuendeleza kazi hizi. Ngamia yule akawa ni mwenye kuendelea desturi yake ya kunywa katika maji yale, na pindi anapokuwa anakunywa katika maji yale hakuweza kusogea mwanadamu wala mnyama yoyote karibu na ngamia yule. Baada ya masiku kupita, watu wa Thamud wakaona mtoto wa ngamia akiwa ananyonya kutoka kwa mama yake. Watu wa Thamud wakamwambia Sayyidina Saleh, ewe Saleh, tuachie tuchukue katika maziwa ya huyu ngamia, kwani mtoto wake ni mmoja na ngamia huyu ni mkubwa sana, na bila shaka ngamia huyu maziwa yake yatakuwa ni yenye baraka, turuhusu na sisi tuchukue katika maziwa hayo. Nabii Allahi Saleh aliwaruhusu kuchukua katika maziwa yale kwa sharti wakamue maziwa siku moja, na siku ya pili wamuache ngamia amnyonyeshe mtoto wake, na siku ile wakikamua maziwa wamuache ngamia anywe katika maji ya kisima, na wao siku ngamia akimnyonyesha mtoto wake wao wachukue maji ya kisima. Wanakijiji walifurahika na sharti lile kwa kuwa walijua watapata maziwa mengi na ya kutosha mji mzima. Ila kama kawaida ya wanadamu, mwanzoni walifurahishwa na jambo lile, wakawa ni wenye kuchukua maziwa kila baada ya siku moja, lakini baada ya muda kupita walikufuru tena, wakaanza kunyanyua tena sauti zao. Walichukia kuona Nabii Saleh amewafanya wanakijiji wameacha kuamini yale waliokuja nayo babu zao, na sasa wameanza kuneemeka kwa ngamia yule. Kabila la Thamud likaanza kugawanyika. Liligawanyika pande mbili, pande ambayo waliamini na pande ambalo walikuwa ni wenye kukufuru, na wale waliokuwa hawajapenda yale yanayoenezwa na Nabii Saleh. Na katika watu ambao walikuwa hawakuamini katika zama zake ni watu waliokuwa na uwezo na nguvu nyingi katika mji ule. Usiku mmoja waovu katika kaumu Thamud walikutana na wakachukua nafasi katika wanawake zao kuwasisitiza watu tisa katika kumuua ngamia yule na mtoto wake. Baada ya kukubaliana katika kupanga maovu yale, siku ya pili walikusanyika tena kisimani katika kumsubiri ngamia yule. Walisubiri mpaka kumuona ngamia yule amesogea katika kisima kile, wakamrushia mshale. Mshale yule ulikusudia kumpata katika mguu wa ngamia yule ili asiweze kukimbia. Ngamia yule alitoa sauti kali ya uchungu akiwa ni mwenye kukimbia, ila hakuweza kukimbia vizuri sababu ya jeraha lile la mshale. Waliendelea kumkimbiza, wakiendelea kumrushia baadhi ya mishale na silaha zenye ncha kali hadi aliposimama na kutumia panga zao kumvamia na kumuua ngamia yule na mtoto wake kukimbia. Baada ya watu tisa kutekeleza maovu yale, wauaji wa ngamia yule walipewa hongera kwa shangwe katika mji wao. Wasioamini walifurahishwa na kitendo kile, kwani walifanikiwa kumuua ngamia aliyokuwa ni sababu ya kuamini watu wengi katika watu wa Thamud. Nabii Allahi Saleh alihuzunika sana kwa tukio lile. Aliwaonya watu wake, kwa sasa jitayarisheni kwa adhabu kali kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya siku tatu. Hata kauli hii kutoka kwa Nabii Saleh alayhi salam haikuwa ni yenye kuzaa natija yoyote kutoka kwa watu wa Thamud. Walimjibu kwa viburi na kejeli, kwa nini iwe siku tatu? Tushushie adhabu hiyo ndani ya siku ya leo. Nabii Saleh alayhi salam aliwaambia, kutoka kesho zitaanza adhabu kwa kubadilika nyuso zenu. Waliendelea na kiburi, hali ya kuwa Nabii Saleh aliwataka watu wake wamrejee Mola wao kwa haraka ili wapate msamaha wake kwa vitendo walivyovifanya, ila hawakuwa ni wenye kumsikiliza, bali walizidisha kiburi chao, wakaendeleza nia ovu hata kusema ya kuwa watamuua Nabii Saleh. Ila Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwokoa Nabii Saleh na wote waliomwamini kutokamana na nia zao zilizo ovu. Kwa machungu waliondoka katika mji ule na kuelekea katika mji mwingine. Hatimaye siku ya pili ilipowadia, nyuso zao Watu wa Thamud zilianza kubadilika. Walipoulizana, kila mmoja wao walishangaa, lakini ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa imeshawadia. Baada ya siku ya pili tena nyuso zao kubadilika na siku ya tatu tena kubadilika, walitambua ya kuwa hili ni lile aliyoahidi Nabii Allahi Saleh. Hatimaye baada ya siku tatu kupita, watu wa Thamud walipata adhabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliandika iwapate. Watu wa Thamud walibakia ndani ya majumba yao yaliyotengenezwa na mawe, wakajiona wao wako salamani, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishawaandikia adhabu ile iwapate. Ukelele mmoja wa Sayyiduna Jibril alayhi salam ikawa ndiyo adhabu yao. Ukelele ule ulitetemesha ardhi zao na kubomoa nyumba zao na kuondosha roho zao papo hapo, ikabakia ni miili isiyokuwa na roho. Upepo ulio mkali pamoja na ardhi kutetemeka na kupasuka, majabali kuyeyuka kama ilikuwa ni mchanga, mingurumo na sauti mbaya zilizotisha. Hizi ndiyo sauti zilizotawala ndani ya mji wa watu wa Thamud. Hatimaye siyo nyumba zao zilizo imara wala zilizojengwa kwa mawe yaliyoweza kutahamali adhabu ile. Kila kitu na watu wote walipatwa na adhabu ile, adhabu iliyokali kabisa kutoka kwa Mola wao, adhabu ile iliyowapata hata kabla ya watu wa Thamud kujua ni kitu gani kinachoendelea. Nabii Saleh alayhi salam alikuwa salamani na wote waliomwamini wakiwa mbali kabisa na mji ule wa watu wa Thamud. Waliendelea kuishi maisha yao ya furaha katika kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyokuwa ni mmoja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwabarikia maisha yale. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa historia ya Nabii Saleh alayhi salam. Tunakuwakumbusheni tena, musiwache kusubscribe katika chaneli yetu, kulike na kukomenti na kushare na wengine, ili tuweze kuendelea na video kama hizi kwa vijana wetu.
Vile vile usiache kuangalia video zetu nyingine katika historia za kweli na kushare kwa wapendao.
Asanteni na karibuni.